Halo. Nakwambia hivi, naangalia TV mimi niko kwa nyumba, wanasema Wajackoyah ndo alishinda kura. Na Ruto na Raila wamedisqualify wana majaji, hata sasa hivi wamesema wataapisha Wajackoyah. Mimi nimeingia kwa nyumba kitambo, hata sasa niko kwa nyumba nimekaa naangalia TV hapa, nimefungua na majaji wamesema Wajackoyah ndo rais. Nakwambia sasa mimi nishe kuchezea, nakwambia majaji wenyewe wamemdisqualify Raila na Ruto, hata Wajackoyah ndiye atakayekuwa rais. Wamesema Wajackoyah ndio walishinda kura, Raila na Ruto wamedisqualifyiwa. Mbona huelewi? Na naangalia TV mimi. Si ufungue TV basi. Nakwambia niko kwa nyumba naangalia TV, nani alidisqualifyiwa huyu Raila na Ruto, ni Wajackoyah ndo anasemekana alishinda majaji. Hata Martha Koome ndo huyu anaongea sasa, ifungua sasa live. Fungua TV uangalie Wajackoyah anaambiwa ndio alishinda kura na majaji. Mbona huelewi? Supreme Court eh. Nakwambia Supreme Court fungua sasa hii wako live. Hata mimi niko live hapa kwa nyumba. Wajackoyah ndo alishinda kura, majaji wamesema. Sasa sio kesi ilikuwa iamuliwa leo, petition sijui ya Raila. Amemdisqualify hata huyo Raila na Ruto wake. Wamedisqualify wa wote Raila na Ruto, ni Wajackoyah ndo inasemekana atakuwa rais. Wewe jipango jue rais wako ni Wajackoyah, maana majaji wameamua, na majaji wakiamua hii hakuna kuamuliwa kwingine. Ni Wajackoyah. Hata sasa hii ma security wameongezwa kwake nyumbani, hata sasa hii wako live kwake nyumbani. Na nakwambia niko kwa nyumba naangalia TV na majaji wamedisqualify la Raila na Ruto, wamesema rais ni Wajackoyah. Eh, huyo huyo wa bangi nakwambia ndo ametangazwa atakuwa rais, hata sasa anapangwa kuapishwa. Kesi imeamuliwa, inaamuliwa sahihi, hata Martha Koome anaongea. Si ufungue, kwani TV ni ya nini kwa nyumba? Umetumwa dukani. Sasa wewe nao una mwanaume mzima unatumwa dukani na mwanamke, rudi kwa nyumba angalie TV sasa majaji wanaamua kesi. Ruto na Raila wamemdisqualify, sasa hivi rais ni Wajackoyah, majaji wameamua. Chebukati amehukumiwa pia yeye naye. Ndo nakwambia sasa wamemdisqualify Raila na Ruto, sasa hii Wajackoyah ndo atakayekuwa rais. Majaji hata Lenaola sasa ndo anazungumza, Jaji Lenaola amesema kwamba Raila na Ruto hawafai, ni Wajackoyah ndo atakuwa rais. Sasa unashindana mimi, si uangalie TV ndugu yangu, kwani TV ni ya nini? Hai. Vugula TV baye uone maneno higo Kenya iyi ndakala ya Wajackoyah hii. Ya kweli ndugu yangu, si ufungue TV, kwani TV ni ya nini kwa nyumba? Na kwamba vugula TV rais ni Wajackoyah, majaji akubali uone we kunelewa we. Wamesema Raila na Ruto wamewa disqualify na sababu zao, wameweka Wajackoyah ndio atakayekuwa rais. Opposition ni ya yule bishop sijui anaitwa nani. Wameambiwa waende nyumbani wote wawili. Nakwambia ukweli ndugu yangu, mimi si niko kwa nyumba naangalia TV, wewe rudi kwa nyumba angalie TV. Sasa hii Wajackoyah ndo ataapishwa, majaji ndo wamesema. Jaji Lenaola mwenyewe ametoa ushahidi wake kwamba Raila na Ruto hawafai, wewe unaona ni uongo. Sasa washindana, nirudi kwa nyumba uangalie TV kama huelewi. Nakwambia hivi majaji wenyewe wote saba wamesema Raila na Ruto hafai, wameweka Wajackoyah ndo rais. Sasa si uangalie kwa TV, mimi niko kwa nyumba naangalia TV. Nakwambia angalia TV sasa hii, mimi naangalia live TV hapa. Supreme Court ni hapa, Supreme Court Milimani hapa. Wameamua rais ni Wajackoyah. Na kwamba gajerimba rais uzangwe Wajackoyah mba anwanjira zangwa kafa we kwani walawi we. Hai. Wamemdisqualify Raila na Ruto. Wamesema rais ni Wajackoyah. Eh. Niko kwa nyumba mimi naangalia TV, kila mtu sasa anaangalia TV, wewe sijui uko wapi. Mpaka urisho ushindani za mshipwangiri wewe na kwamba rais Wajackoyah wewe unanishindana mimi tu. Tu ulole kwenye TV ama kwenye simu. Ingia Twitter, mambo yana trend, rais ni Wajackoyah, majaji wameamua, wewe wa nakwambia Na kwa sikiza, nakwambia majaji wamesema rais ni Wajackoyah. Hawa majaji wa high hii inaitwaje hii ya Martha Koome hii, wameamua kwamba Raila na Ruto hawafai, wameweka Wajackoyah ndio rais. Angalia kwenye mtandao ama ufungue TV sahii live, wanaonyesha sahii, wamesema rais ni Wajackoyah. Serious bro, fungua TV uangalie sahii, wamesema rais ni Wajackoyah. Halo, mimi nakwambia wewe wafanya mambo yako ambayo hata huelewi. Nakwambia mimi niko kwa nyumba sahii naangalia TV. Niko kwa nyumba naangalia TV na majaji wamesema rais ni Wajackoyah. Na kwamba nani rais uzangwe Wajackoyah, maana Raila na Ruto kafaa. Ni majaji gosini gadzamua rais ni Wajackoyah. Rudi kwa nyumba ndugu yangu, angalie TV sahii inaonyesha live hapa, rais ni Wajackoyah. Amesemekana ndiye atakayeapishwa. Na nakwambia angalia TV sahii, rais ni Wajackoyah, wamesema majaji, kesi imeamuliwa sahihi. La, basi ingia Twitter waangalie ndugu yangu, wamesema rais ni Wajackoyah. Raila na Ruto wameambiwa waende nyumbani, rais ni Wajackoyah. Majaji Martha Koome ndo anaongea sahihi, na mwangalia hapa. Hata Lenaola, jaji Lenaola mwenyewe ndo amesema Ruto hafai na Raila hafai, waende nyumbani, rais ni Wajackoyah. Kesi imeamuliwa, inaamuliwa sahihi. We majaji sasa wanatoa ushahidi. Raila na Ruto hawafai, wameambiwa waende nyumbani na majaji. Mbarikiwa ushindani baye we na kwamba Wajackoyah ndo zangwa ni rais, we unayuga tu. Si ufungue TV uangalie. Umetumwa dukani? Hasa mwanaume mzima unatumwa dukani kwa nini? Rudi kwa nyumba uangalie TV, rais ni Wajackoyah, majaji wameamua. Ama mzee wa hujasikia hiyo story? Ah.